Na mtazamaji, naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua amekuwa akipigania kutambuliwa kama mfalme wa eneo tajiri la kura la Mount Kenya. Zaidi ya hayo, naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua baada ya uchaguzi wa Agosti mwaka 2022, baada ya kumshinda mpinzani wao mkuu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hivyo basi wao kuwa viongozi wa kuongoza taifa hili la Kenya. Naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua aliweza kuamini ataweza kuchukua nafasi ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuwa kama kiongozi mkuu wa eneo hilo la Mount Kenya. Na mtazamaji, iweze kukumbuka siku ya jana, kipindi ambapo Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kufika katika makao makuu ya Jubilee baada ya purukushani iliyotokea katika afisi hizo kuu za Jubilee. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, katika serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua, imeweza kubainika ya kwamba Rigathi Gachagua ndiye mtu pekee ambaye aliyekuwa na msimamo mgumu katika uongozi huu wa serikali ya Kenya Kwanza. Sote tunafahamu kwamba katika uongozi uliokamilika hapo awali chini ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kwa kweli kuliweza kutokea handshake kati ya kiongozi mkuu na mpinzani mkuu wakati huo, na kwa wakati huu ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yupo katika harakati ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza, naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua aliweza kubaini na kuweka wazi ya kwamba hangependa kuweze kuwa na handshake kati ya serikali ya Kenya Kwanza pamoja na upinzani unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na je, mtazamaji, licha Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuwa na uhusiano mwema na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, je, naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua anaweza kutambuliwa kuwa kama kiongozi mkuu kutoka eneo la Mount Kenya, ama kiongozi mkuu kutoka eneo la Mount Kenya itaweza kubaki Rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.